Ibana, mambo vipi? Kama ulikuwa utambui kwamba Marioo kabla ya show alikutwa na maradhi ambayo maradhi hayo yalimpelekea yeye kupelekwa hospitali na kufanyiwa kitu kinaitwa cannulation. Kama unavyoona katika mkono wake hapo kuna sindano iliyopo katika mkono wake wa kushoto. Hiyo inaitwa cannulation kitaalamu. Hapo ndipo anapowekewa dawa au anawekewa drip kupitia sehemu hiyo. Hiyo inapunguza makali yale ya kuchomwa mara kwa mara endapo kama unakuwa na sindano nyingi au utawekewa drip za masaa. Haiwezekani daktari akawa anaweka sindano, baada ya hapo anachomoa, anachoma tena baadaye, baadaye tena anachomoa. Mgonjwa kama haitakuwa na ulazima sana, basi kwa maana moja au nyingine, basi wanafanya kitu cha namna hiyo inaitwa cannulation. Cannulation hii huwa inamsaidia mtu ili asiweze kupata maumivu yale ya hapa na pale pande endapo atakuwa anafanyiwa management ya kwake mwenyewe ili kuweza kupata afya njema. Bana, kulingana na show aliyofanya jana, aliongelea swala zima ili la magonjwa yaliyomkuta katika siku za nyuma, na akasema kwamba mama mkwe ndiyo mmoja kati ya mtu ambaye alimpa wosia wa hapa na pale ili kuweza kwenda kuperform katika show ile, ila bila yeye basi asingeweza kwenda kuperform katika show hiyo. Na mama mkwe huyo tunamjua kwamba ni Kajala Masanja. Kajala ambaye ni mama yake Paula ndio aliyempa wosia Marioo ili kuweza kuja kuperform katika show hiyo kwa malengo ya kwamba asikate tamaa, magonjwa madogo madogo haya basi yatapita. Ingewezekana basi Marioo angewezekana angeumwa kwa muda mrefu sana, basi angeshindwa kuperform katika show hiyo, ila kulingana na kwamba kuumwa kitu kikubwa sana, basi ameweza kwenda kuperform na kupata nguvu, na management iliyofanyika katika hospitali hiyo, basi inawezekana kwamba ni matibabu mazuri sana kulingana na Marioo kwa show aliyoifanya jana. Ibana, ukubwa wa Marioo unazidi kuwa mkubwa kulingana na show aliyofanya jana, na hii inathibitisha kutokana na mashabiki waliona katika show hiyo. Ibana, hii ni Harmonize News, bye bye for now.